Fulani hivi ya kuigiza ukomedian fulani hivi wa kuigiza hivi. Alafu huyu mwenye jeshi anamwangalia mwenzake, mwenzake anapigiwa mizinga 21. Wazanzibari mnasema wao kweli hapa tuna amiri jeshi mkuu. Salamu ya utii kwa waziri, na huko anasema salamu ya utii kwa mheshimiwa rais. Jeshi na kula linatoa salamu ya utii kwa rais wa Zanzibar. Waziri ambaye hana jeshi. Ndugu zangu, tabia kuu za dola. Ya kwanza ni watu, ya pili ni ardhi, ya tatu ni mamlaka. Na hii mamlaka ndio unazungumzia serikali, bunge na mahakama, na ya tatu ni mahusiano. Na ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 28 fasili ya 4 inasema jinai inafanywa dhidi ya dola. Kesi ya ndugu zangu akina Juma Duni na wenzake, hukumu ya jaji wa mahakama rufani Robert Kisanga. Sasa unaweza kuona mtiririko wote huo. Zanzibar haijapewa fursa ya mahusiano na nje. Zanzibar haijapewa ile mamlaka yake kamili. Shein anapigiwa mizinga, Wazanzibari mnafurahi, akishatoka hapo ni waziri. Sasa haya mambo mmeshawahi kuyaona. Lazima mfikiri kwa mapana. Ndio haya mambo tunayosema tusidanganyane. La Mheshimiwa Rais Kikwete na takwimu, Watanzania 60,000 walizungumzia muungano, mambo ya muungano. 49,000, 47,000 walizungumzia muundo. 17,000 walisema wanataka muundo wa serikali tatu. Sasa wao wanachukulia idadi ya 17,000 wanagawanya na wale wote waliozungumzia muungano. Niliwaambia bungeni, huwezi ukaenda sokoni ukanunua machungwa, ukanunua nyanya, ukanunua pilipili hoho, ukanunua vitunguu, ukanunua karoti, alafu ukaambiwa ukatafuta yamkini ya chungwa lililoharibika, ukachukua chungwa moja dhidi ya matunda mengine yote uliyoweka kwenye kapu. Sasa sijui kama naeleweka. Au nichukue mfano ambao unaeleweka haraka zaidi. Nilisema kura za wa Tanzania waliojiandikisha kupiga kura ni 60,000. Milioni 20, samahani. Milioni 20. Waliopiga kura mwaka 2010 ni milioni 8. Rais Jakaya Kikwete alipata kura milioni 5. Ndio akachukua zile milioni 5 akagawanya kwa ile idadi ya waliopiga kura wale milioni 8, ndio maana akapata asilimia 61. Kwa takwimu zao wanazosema sasa, ingebidi wachukue ile milioni 5 aliyopata Kikwete wagawanye kwa wapiga kura wote walioandikishwa ambao ni milioni 20. Kwa hivyo Kikwete angekuwa ni rais kwa asilimia 26 tu. Hizi ni takwimu za kawaida, ni hesabu ya kawaida ya takwimu. Sasa haya yote wanatumia nguvu kubwa, hawawezi wakati ule wangeweza, lakini kasi ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia dunia leo hawawezi tena kudanganya Watanzania. Hiyo nawahakikishia kabisa, hawawezi tena kudanganya Watanzania kwa sasa. Kwa hiyo alafu Kikwete anaichallenge ripoti yake. Ile ni tume ya rais, na ndio sababu ukisoma ukurasa wa kwanza pale mbele imepelekwa kwenye bunge na Jakaya Mrisho Kikwete. Alibidi aitetee rasimu hiyo, na mkumbuke kauli aliyoisema yeye mwenyewe tarehe 30 ya mwezi wa kwanza alivyokuwa anapokea, tarehe 30 ya mwezi wa 12 alivyokuwa anapokea rasimu hii siku ya Jumatatu pale viwanja vya Karimjee, alivyosifia tume, alivyosifia ile kazi iliyofanyika, na akaambia Watanzania sasa kazi kwenu, muifanyie kazi hii kwa maslahi mapana tu, vyama vya siasa na tume la katiba. Alivyoipokea alisifia kweli kweli. Tarehe 6 ya mwezi wa pili mwaka huu siku ya Alhamisi alipoongea na baraza la vyama vya siasa alisifia kweli ripoti ile na akasema naipeleka bungeni kwa ajili ya mchakato. Sasa leo hii yani ni kwamba anakula matapishi yake yeye mwenyewe. Inawezekana vipi? Sasa anatufanya kwamba ndio sababu nimesema karne hii sio enzi zile za Mwalimu, kwamba zidumu fikra za mwenyekiti. Hata Mwalimu kabla hajaondoka alisema zidumu safi, wala sio fikra tu. Sasa tujiangalie. Sasa huyu dada yangu wa ITV wa TBC hapa Kulthum, kwamba nyie mmetoka kule bungeni, nyie ni wawakilishi, sasa mwakilishi mawazo ya Watanzania. Na Watanzania sasa wanakosa haki hiyo. Moja, nakumbuka mwaka 2011 sheria ilianza kuleta mgogoro ya mabadiliko ya katiba. Wabunge wa upinzani wakatoka ndani ya bunge kupinga. Tukasema ibadilishwe ibara ya 98 kwanza ya katiba.
Ili tutengeneze muundo ulio mzuri wa kuweza kuandika katiba mpya. Walio wengi wakakataa. Wakasema ni sheria ya mabadiliko ya katiba. Na wakanakili sheria hii tulionayo, wakainakili sheria namba 9 ya mwaka 2008 ya Kenya. Kenya wao muundo wao ni rahisi, ni simple state, Jamhuri ya Kenya. Tanzania tuna Jamhuri ya Muungano, tuna nchi mbili hapa, ni complex. Huwezi ukaiga ya Kenya wala ya Ghana wala ya Malawi. Na ndio maana unakuta sisi sio sheria ya kuandika katiba mpya, sheria ya mabadiliko ya katiba, yani tunarejea katiba ya mwaka 77 ya kudumu. Ndio maana tumegota hapa. Na wale wawakilishi wanaoingia ndani ya bunge wanatokana walio wengi. Wale 357 wa bunge la Jamhuri ya Muungano, 81 wa baraza la wawakilishi wanatokana na sheria namba 5 ya mwaka 92 ya vyama vya siasa, wanatokana na vyama vya siasa. Hawa wawakilishi walioko pale bungeni hawajatumwa, hawajapigiwa kura na Watanzania kwamba wanaenda kutunga katiba pale. Hawajatumwa kwa kazi hiyo. Ndio maana tu wamebadilisha ile bunge la Jamhuri ya Muungano, baraza la wawakilishi, na wakati huo wale wengine 201. Na wale wengine 201 zaidi ya asilimia karibu 80 ni watu wa vyama vya siasa na ni CCM. Ndio maana tunagota sasa, watu wanakuja na misimamo yao ya kiitikadi, wanasimamia kwa gharama kubwa. Ndio maana tumegota, wamegota pale. Na wanachosema katiba sio wanachosema, tunasema katiba ni tendo la kisiasa la maridhiano. Lazima turidhiane sote. Kwa hiyo CCM kujifungia pale ndani waseme kwamba wanaandika katiba haina uhalali kwa Watanzania, wasijidanganye kabisa kabisa. Katiba wanayofanya haitakuwa na uhalali kwa Watanzania. Lazima Watanzania ndio wenye mamlaka na taifa lao. Kwa hiyo waweze wakajifungia pale, tunaendelea. Kwanza hata theluthi mbili kila upande, kwa upande wa Zanzibar hawana. Kamati 12 tulipoanza kujadili sura ya sita, sura ya kwanza na ya sita, kati ya kamati 12, kamati 11 hawakupata theluthi mbili. Sasa kama hawakupata theluthi mbili, aidha nyingine hata bara walikosa, Zanzibar walikosa. Sasa wanasema wanaendelea kujadili nini pale bungeni? Hiyo ni kujidanganya tu. Na kwa karne hii hawezi kuandika tena katiba kwa mustakabali kwamba wanaandika ya upande mmoja wa Chama cha Mapinduzi. Lakini wajue kwa mujibu hata wa sheria sasa, wakitoka hapo tunaenda kwa Watanzania kwa kura ya maoni. Na lazima wapate theluthi mbili huku Zanzibar, theluthi mbili kule. Simple majority ndio upande wa Zanzibar na upande wa Tanganyika. Simple majority wataipataje? Sisi tunaingia kwenye kila tawi la Zanzibar, hata kwenye kura ya maoni hawezi wakapata kwa katiba ya CCM wakapata simple majority, hapati chochote. Hatuwezi kukubali. Na ndio maana tunasema katiba ni tendo la kisiasa la maridhiano. Wakijifanya wao ni wababe, hapo watakuwa wanapoteza sana. Sasa kwa msingi huo, sio kwamba sisi, sio kwamba tumekataa, tumejaribu kwa kiasi kikubwa sana usiku na mchana kwenye kusema tukae pamoja, tuzungumze pamoja, tufanye hili, tumetoa give and take, give and take. Lakini wenzetu hayo wanayoshikilia, wanayoyasema, wanayajua wao wenyewe. Lakini wahakikishie, nihitimishe na nimwombe ndugu Mbowe ahitimishe kwamba sisi kwa nia njema kabisa, nasisitiza kwa nia njema, na mjue mchakato huu kwa kiasi kikubwa sana ni shinikizo la Watanzania wenyewe na hasa Zanzibar. Nasisitiza na hasa Zanzibar. Na kura ya maoni ya tarehe 31 mwezi wa 7 2010 ya Zanzibar, namna ya kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, mabadiliko ya 10 ya katiba ya Zanzibar, na ibara ya ile ya kwanza mkatangaza Zanzibar ni nchi ambayo tunawapongeza, na ile ibara ya pili mliposema kwamba rais wa Zanzibar aweza kuigawa Tanzania Zanzibar kimikoa, kiwilaya na kila kitu, ni kwamba rais nyi wa Zanzibari sasa mmeshaamua kwamba ardhi ya Zanzibar ni ya kwenu, sio ya Jakaya Mrisho Kikwete tena. Kwa hivyo tuna mgogoro mkubwa wa kikatiba. Kwa hivyo huko mbele lazima tuandike katiba mpya, kwa sababu huku nyuma hatuwezi kurudi, kwa sababu tuna kitu kinachojulikana kama mgogoro wa kikatiba, constitutional crisis. Na Wazanzibar mmeshapiga hatua, muendelee kushikilia hatua yenu, hakuna kuwarudisha nyuma, ni kwenda mbele kwa mbele. Asanteni sana.
Naam, ni Mheshimiwa James Mbatia, mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi, yeye alikuwa akizungumza ama akijibu maswali ya waandishi wachache.
Mimi nitajibu kwa kifupi sana
Sasa ni zamu ya kwake Freeman Mbowe, mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
kwa sababu ya faida ya muda na ukweli kwamba wengine wameshajibu na nikiendelea kuyajibu nitakuwa narudia mambo yale yale. Kuna swali liliulizwa na ndugu Deo kutoka Mtanzania kwamba mkizuiwa. Sasa niseme tu kwamba tujadiliane namna ya kuvuka mto tukifika mtoni. Kwa sisi makamanda hatunaga utaratibu wa kuanika silaha zetu, mikakati yetu ya mapambano kabla ya mapambano. Kwa hiyo katika hatua sasa niseme tu kwamba tusipige ramli, tusubiri. Tunapenda kuamini kwamba vyombo vya dola kama nilivyosema awali, kwa ujasiri huu waliomruhusu Kinana na wenzake wazunguke nchi nzima, tunaamini busara hiyo hiyo itatumika kuruhusu UKAWA wafanye kazi zao za kisiasa. Huo ni wajibu wetu. Na nitahadharishe tu kwamba mbinu zozote za kuzuia haki kutendeka zitaichelewesha haki, lakini hazitainyima haki. Na mwisho ni mnukuu Mandela mwaka 64 na kwenda kufungwa kwenye gereza la Robben. Alisema watawala wanaotumia nguvu kuwazuia wapinzani wao wajue nao wanawafundisha wapinzani wao kutumia nguvu kuwapinga. Sasa ningependa kuimani kwamba hatutafikishwa huko, tutaacha haki ya kidemokrasia itendeke kwa makundi yote, wote tuwajaze wananchi ujasiri, tuelimishane, tufahamishane, ili hatimaye tuwe na busara za pamoja. Kuna swali lingine lilielekezwa kwetu kwamba kuna UKAWA waliorudi bungeni. Labda kwa faida ya wale ambao hawakuwa Dodoma, vyama vya siasa tulivyokubaliana ndani ya UKAWA pamoja na asasi nyingine zisizokuwa za kiserikali, lakini nikiri vile kwamba viko vyama vingine vidogo vidogo kubali kuwa mawakala Chama cha Mapinduzi. Wao waliona yetu ni ubwabwa kuliko katiba taifa, kwa hiyo wakawa ni wageni wa kudumu waziri mkuu, na ndio wakahitimisha ule msemo unaosema kwenye msafara wa mamba ukosi kenge. Kwa hiyo wao ukiwauliza watakujibu vyema zaidi, lakini niseme tu hakuna chama chenye wabunge, sisemi mbunge, hakuna chama chenye wabunge ambacho bado kiko bungeni isipokuwa Chama cha Mapinduzi. Vyama vyenye wabunge ni hivi hapa. Sasa wale viongozi wengine walioamua kwamba biashara ya siasa inalipa, wacha waendelee kula ubwabwa kwa waziri mkuu. Kuna swali lingine liliulizwa kwamba je, umesema maridhiano hapana. Na huko nyuma ameuliza Hassan vile vile Mtanzania, huko nyuma mlishawahi kusuluhishwa na Rais Kikwete, inakuweje? Ni kweli tulitoa benefit of doubt, wazungu wanasema ni benefit of doubt kwa muda mrefu sana kwa Rais Kikwete. Tulipenda kuamini alikuwa na nia njema, lakini ni dhahiri kwamba ukiwa una tabia ya unafiki, kuna hatua inafika unafiki huwezi na kuuzuia. Na ndio sababu wenzetu wanasema, hasa Waislamu wanasema mnafiki ana sura kuu tatu, sifa kuu tatu, sijui nafikiri kwamba ukiaminiwa uaminiki, ukitoa ahadi utekelezi, ukisema unasema uongo. Sasa sina sifa zaidi ya kumpa Kikwete zaidi ya hizo tatu, na naomba niishie hapo. Ili uwe mpatanishi lazima uaminiwe, lazima uonyeshe neutral ground. Anayevuruga taifa hili leo kwa kauli na matendo yake ni Rais Kikwete. Alianza vizuri, akateleza katikati,
Sasa kurudi kwake kwenda kusuluhishwa na mtu ambaye ameshaonyesha msimamo, ni dhahiri hana sifa tena, ama wazungu wanasema hana audacity ya kuwa mtu katika mchakato huu wa katiba. Kwa tuna imani mbele ya safari, akipenda Mwenyezi Mungu watajitokeza watu wenye busara wakaokoa mchakato huu. Lakini niwatoe hofu wanahabari, vita ya kuipigania katiba mpya kwa ajili ya taifa letu haikuanza leo, wala haikuanza wakati wa utawala wa Kikwete. Ilianza wakati wa Mwalimu, ikaenda wakati wa Mwinyi, ikaenda wakati wa Mkapa, imekuja wa Kikwete. Kama Kikwete akishindwa kutumia fursa hii kutupatia katiba mpya, tutaendeleza mapambano hata kwa miaka 100 ijayo, lakini hatimaye katiba mpya itapatikana. Kuzima koleo sio mwisho wa uhunzi. Kwa hiyo msifikiri Kikwete akiukwaza mkakati huu na mchakato huu ndio kwamba basi taifa hili litakuwa limekuwa doomed. Hapana, bado taifa hili lina uwezo wa kupata katiba mpya. Inaweza ikacheleweshwa, lakini ni bora icheleweshwe kuliko tushiriki kuipata katiba ambayo ni mbovu zaidi. Nimalizie tu kwa kujibu swali. Tunafikiri bunge hili litatoa katiba mpya. Mheshimiwa Mbatia ameshaeleza. Wanaweza
Mimi na swala langu moja tu, nimezungumzia mambo mawili na mimi naitwa Tabia Bakari Mohamed, ni mwandishi wa habari kutokea Afrika. Nataka kufahamu tu katika mchakato ambao unaendelea kufanya katiba ya Jamhuri ya Tanzania, kinachoendelea kwa sasa hivi ni mkataba ambao kwa kweli wananchi wamekuwa wakizungumza kwelikweli kila bungeni katika kupata yale ambayo tunakusudia kwenye katiba.
Inachomeka kwenye hii mashine kule, chomoa kule, tia maiki ile pale.
Nataka mnifahamishe kidogo, lakini kunifahamisha kwa ufafanuzi, mmeshatoka je mkononi? Na kama hamkurudi, mko tayari kurudisha fedha ambayo mmechukua bungeni? Hilo la kwanza. Swala langu la pili linakuja kwamba mmekuwa mkizungumzia sana katika mikutano ya chama cha washirika, na hivi sasa mmejiunga UKAWA na baadhi ya wanasiasa na upinzani kutokana na maoni ya baadhi yenu kuzungumzia sana Wazanzibari, kutaka labda serikali tatu ama serikali ya mkataba, maneno mengi mengineyo. Wazanzibari mnapokaa kwenye majukwaa ya kisiasa kuwazungumzia Wazanzibari na sio chama. Na kwa nini mnasema Wazanzibari wasizungumze kwenye vyama vya siasa? Hilo la pili, Mheshimiwa.
Na tuna rasimu ya katiba. Pana katiba. Na rasimu hiyo ya katiba ni kiambatisho tu cha taarifa ya Tume ya Katiba. Tume ya Katiba imefanya kazi kwa muda wa miezi 20. Imekusanya maoni. Ilikuja Zanzibar. Zanzibar ikakusanya maoni ya Wazanzibari. Yameainishwa maoni walioyapata toka kwa Wazanzibari. Sasa tunapozungumza kule, na hasa sisi tunazungumza kwa kuzingatia rasimu ya katiba. Ina viambatisho vingi. Kuna bango kitita maki limejaa masuala, kitita limejaa kweli kweli, mawazo mbalimbali na sababu ambazo tume wametumia kufikia maamuzi hayo. Kwa hiyo sisi tunatumia zile hoja ambazo tume imekusanya maoni kuwa ni maoni ambayo yametoka kwa Wazanzibari. Wazanzibari hawataki serikali moja. Awe na tume wametueleza, awe wa CCM, awe wa CUF, awe hana chama, hawataki serikali moja. Lakini hoja ambazo CCM wanajenga za kuweka muungano tuwe wamoja na hivi ni hoja za kwamba tuwe serikali moja. Na hata nani Mheshimiwa Awadhi, Salmini Awadhi amezungumza kabisa kwamba mwana CCM mwenye akili timamu ataunga mfumo wa serikali mbili kuelekea serikali moja, akimnukuu Mwalimu.
Lakini tukitazama kwenye bango kitita walioeleza Wazanzibari, hata wale wa CCM wanahitaji serikali ya Zanzibar. Lakini hoja zinazotolewa na CCM ndani ya bunge maalum ni hoja za serikali moja. Hoja inayotolewa na Mheshimiwa Lukuvi alipokuwa anazungumza kanisani, kawahamasisha, anasema kwamba huko nani Zanzibar wanataka mamlaka ili waunde nchi ya Kiislamu. Mpaka yule mchungaji bishop yule pale akahamasika akasema, ikiwa ni hivyo basi bora hii katiba ya Zanzibar ifutwe. Huyo waziri wa serikali, na alipoulizwa akasema haya ni mawazo yangu binafsi, lakini ni mawazo ambayo pia Rais Kikwete ana mawazo kama haya. Sasa tunapozungumzia kwamba Wazanzibari wanasema ni kwa sababu tume ilikuja ikakusanya maoni, na wako Wazanzibari pia wajumbe. Kwa hiyo wao wajumbe, wale wajumbe ambao ni wa bunge maalum wanaotoka Zanzibar wana kila sababu na kila haki ya kusema kwamba Wazanzibari wanawajua wao na wao wenyewe wakiwa Wazanzibari, huu ndio msimamo wa Wazanzibari. Hilo la kwanza. La pili, umezungumzia posho. Sisi hatujapanga posho. Tumekwenda Dodoma tukaambiwa kwamba mchukue hoteli, mtakuwa mnalipwa kiasi hiki kwa siku kuwawezesha kufanya kazi ile. Tumekwenda kwa nia ya kwamba tunaenda kujadili rasimu ya tume ya katiba, na sisi katika kazi zetu tulizozifanya tumetumia ile tume, ripoti ya tume, bango kitita la tume, taarifa za tume, ndiyo tulikuwa tunazitumia, tunafanya kazi na tunatoa mapendekezo. Tumeshiriki katika kamati. Sasa hilo swala la kutuuliza sisi turudishe posho, sisi tunaweza kurudisha posho na CCM warudishe posho, kwa sababu wote ni kazi hiyo hiyo tuliokuwa tukiifanya. Hatukwenda kule kwa posho, hatukuomba posho ziwe kiasi gani. Sisi walitukabidhi tu kwamba hizi ndizo gharama za kuishi hapa Dodoma mnapohudhuria hapo. Kwa hiyo hiyo ni hoja ambayo sisi wala haitupi shida. Ikiwa kama kurudisha, alimuradi sote tunaoshiriki katika bunge maalum turudishe, mimi sina wasiwasi. Twende tukaifanye kazi ile pro bono, kila mmoja wetu akafanye hivyo.
Ngoja nimalizie majibu ya ziada kidogo hapo hapo.
Na
Subiri kidogo dada. Naomba nitoe ufafanuzi wa ziada kuhusu hili jambo la posho kwa sababu linaweza likapotoshwa kwa makusudi.
na.
Sisi ambao tumetoka bungeni hatupokei posho. Lazima ukalielewa hilo kwamba baada ya sisi kuaga bungeni hatukwenda kwenye ofisi ya katibu wa bunge ama muhasibu wa bunge kuomba malipo. Tulipoamua kutokwenda bungeni, ina maana tuliamua vile vile kutokupokea posho. Kwa hiyo wanaoendelea kupokea posho ni wale ambao wanaendelea na mipasho kule bungeni, wanaendelea na lugha za uchochezi na ubaguzi, wanaendelea na matusi, wale ndio wanaendelea kukusanya posho. Sisi tulivyoamua kuliacha bunge, tuliacha bunge na vitu vyake vyote. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, ni vyema kuelewa kwamba posho sio pensheni. Kwa ile posho ambayo ilishalipwa tumeshaifanyia kazi na tumefanya kazi kubwa. Hatukupewa fedha za mafao ya uzeeni wala hatukupewa fedha zozote kama zawadi. Tumekaa kwenye vikao usiku na mchana, na labda kwa taarifa tu kwa vyombo vya habari na wale wenzetu ambao hawakuwa Dodoma, kwa kweli kwa timu ya Ukawa, kama wenzetu walikuwa wanafanya kazi wanamaliza saa 2 usiku, sisi tulikuwa tunamaliza saa 8 za asubuhi. Kwa hiyo kama kuna kundi limepokea posho za halali ni posho za Ukawa zilipatikana kwa halali kwa kazi tuliyoifanya.
Bungeni research.
La mwisho nitoe rai tu kwa vyombo vya habari hususan TBC na vile vingine ambavyo vinamilikiwa kwa njia moja au nyingine na watu wenye